Makundi. Lakini sisi mechi ya kwanza tulifungwa, ya pili tukafungwa, ya tatu sisi tukaenda kufufua kupata sare kwa Mazembe, ya nne tukashinda, ya tano tukashinda. Sasa huyu mechi ya nne hii rafiki yangu na yenyewe chupu chupu, watu wote walishika roho hivi, na ndio maana watu wakaamba na makofi pale kutoka goli mbili. Wewe nikuulize bwana Chapesa, mara ya mwisho kuiona Simba inaongoza goli mbili kwa Mkapa zikarudishwa mashindano ya kimataifa ni lini? Alali pale pigwa moja pale kashindwa kupata goli. Bro, timu hawana, wanashindwa kuongea ukweli. Sasa hivi wamejaa upande wa mwekezaji wanamtetea. Yule Mnandi uko sahihi ujue. Mnandi ndiye alikuwa chizi mo. Mimi sasa nawaambia hii siri. Mnandi alikuwa chizi mo, Mnandi alikuwa anampiga mawe Mangungu ya hatari. Lakini baada ya kubaini ukweli, kaona kumbe hapa sio kwenye matawi tu, kwenye mzizi kuna shida. Anapiga sasa hivi angalau wanavyopiga kelele hao. Hawataki kurudi kwenye bakuli. Ujue mimi nikwambie kitu kimoja. Sisi Yanga ndo tumepata shida. Simba hawajapata shida. Simba hawajapata shida bado. Sisi tukatoa shilingi 5,000 5,000 zetu, 10,000 10,000 zetu, timu inaenda kucheza, kuna safiri, timu haina nauli. Hao wanaogopa wakifika kule Yanga ni bingwa mara 50. Yaani leo Simba ile rudi kwenye tajiri yupo mara sita kafa. Akiondoka wewe uvuti picha. Ndio maana kundi lote wameshika hivi. Wewe kweli watu waliojiwa hapa na umewa kushika kikopo cha soda tena kimenywewa. Ni shida. Albadili shaanza kuingia hii. Msisome dua wakati vichwa vyenu vyenyewe ni vibovu. Haya ni mambo yameyataka wenyewe haya. Oh, tuenda kusoma albadili, kuna watu wanatuhujumu. Sasa albadili wamejisomea wenyewe. Msimu huu ndio wanadondokea pua, na mimi nawahakikishia hawa waliosema maneno haya, mimi nitakuja kuwajibu na kuomba Jumatatu uje, Mungu akitupa umri. Kwa sababu Yanga leo tunashinda ugenini. Yanga hatufungwi, nisikilize mimi. Mimi hata kama unakumbuka siku moja ulinioji pale, mechi ilikuwa ya Al Hilal Omdurman kule wapi walikuwa Mauritania. Nikakwambia Yanga tuenda kushinda. Brother nisikilize. Yanga hakuna migogoro, Yanga hakuna tofauti na Yanga tuna wachezaji. Unapomtaja Allan Okello, unapotaja Pacome Zouzoua, unapotaja Maxi Mpia Nzengeli, ala wakina Depo, wakina Dube, unataja wachezaji waliokamilika. Angalia katikati ile midfield namba 6 iliyoingia pale Damaro, anafika popote anapotaka. Brother, sisi tuna wachezaji hawa wanajanja janja. Hivi leo wewe sisi tunajua Kapombe. Kapombe ana karibia 15 kwenye mpira. Leo atakuofa kitu gani? Sisi Kibabage alikuwa anapata dakika 3, leo wewe ni regular starter kwenye kikosi chako. Dakika 90 mpaka akiumia watu wote wanashika vichwa, Kibabage kaumia jamani. Chama alikuwa anaingia dakika 75 Yanga. Juzi dakika 90 anaminyana. Timu hawana. Wakubali. Na hii migogoro yao watake wastake. Hawa wanaosema upande wa mwekezaji una shida, kiupande fulani wako sawa, na wanaosema kwa mwenyekiti nako upande wa wanachama kuna shida, wanaweza kawa wote wako sawa.
Sasa tumwamini nani sasa?
Shida sasa ni moja. Unajua wakati Simba inapitia zile shida ya miaka 2010 na labda kidogo mimi nirudishe watu kidogo nyuma kwa sababu mimi pia nimeanza kufuatia muda kidogo.
Wapige baka hapo.
Wakati Simba wanataka ile mabadiliko Mo aingie, Simba alikuwa wana shida, Yanga ile akampa tena. Kwa hiyo pale kile alikuwa akiwaambia kitu wanakubali. Kuna vitu hawa wenyewe wanachama leo wanapiga kelele, wamejikomenti wenyewe baadhi ya mikataba migumu, ndio shida yao leo wanayajua. Hivyo wazee waliotoka hapa ni watawira chui kwenye mkutano walikuwepo, walipitisha na wakasemaje, sisi tunataka furaha tu, hatutaki kitu chochote. Wameingia mikataba ya ovyo, sasa hivi na wabana wanapiga kelele. Wasipige kelele. Na kama inawezekana, sisi tuliwaambia mapema, jamani, kundi hili nyewe imepangwa kundi jepesi. Lakini kundi hili kwa hivi mlivyo, amtoboi. Brother, nakuhakikishia ili kundi la Simba ingekuwa sisi wananchi, sasa tuna pointi 12. Nakuhakikishia kabisa. Yaani kimpira ingekuwa ndio kundi lao ile ndio tuko sisi wananchi. Brother, Al Ahly ni timu kubwa. Yaani leo Yanga akifungwa na Al Ahly hakuna mtu atakayeshangaa. Sisi tukifungwa na Simba watu watashangaa, mafungwaje na timu ndogo? Hawa Farabati ugomvi wetu sisi haujaisha. Golikipa hapa alikuwa man of the match hapo. Tulipiga on target 8, leo tunamhakikishia. Leo hatupigi on target tu goli, tunataka tumfunge pale pale. Watapigana wale Waarabu, wale 20 waliokuwepo pale watapigana. Kule Tunisia walipigana Club Africain. Nakumbuka. Algeria walipigana Waarabu kule mpaka wakawasha mamoshi kuvuruga fainali. Sawa. Leo wanagombana wa Morocco. Mimi nakuhakikishia ndugu yangu Chapesa, Yanga ina wachezaji, japokuwa mechi itakuwa ngumu, tunawapa heshima yao Sifara, wana timu nzuri.
Lakini mimi nakuhakikishia kwa hizi katandebe tunaimbwa sisi mama nani?
Mama Hassan.
Mama Hasani. Mimi nakwambia hawa wataenda kumkamata mwenyekiti wao kesho, kwa sababu Yanga kifuzu vurugu anaenda kupigana. Hicho ndio ninachokiona.
Na nyie wao wanasema kwamba kesho, leo mkifungwa, kesho mnaanzisha na nyie mnasema kwamba engineer.
Labda kidogo mimi nirudi nyuma niwarudishe, kwa sababu mimi mtu wa takwimu. Mimi na kisotojo ile takwimu ninazo. Engineer mashindano anaanza akasema sisi wana Yanga ile consistency ya makundi hatuna. Bado malengo yetu ni nini? Wao mwenyekiti wa bodi Magoli na Murtaza Mangungu mwenyekiti wa wanachama walisema malengo ya Simba ni nini? Wako wapi? Leo Yanga tukitolewa hapa sisi tukamnyanyulia vidole yule mwenyekiti, rais wetu, kwa sababu alishaongea kwamba timu yetu tunajitafuta na kundi hili shehe, hata ukipigwa. Mimi nimepewa mwanga watatu. Wewe nitajie mwaka gani Simba kapewa Waarabu watatu? Alafu saizi ana pointi 5. Mpaka saizi ni msimu gani? Simba anapewa Vipers, Simba anapewa Oloya, Simba anapewa sijui nani, Faction, Constantine, timu za ovyo. Brother.
Waarabu wawili hao.
Brother, Waarabu wapi bwana wewe?
Sfaxien umemzungumzia.
Ukitaja Tunisia ngoma ndio ile ukuja juzi hapa. Goli 2 umerudishiwa na unapigwa ya 3. Ngoma hiyo hapa. Wamefanya nini? Ngoma hiyo iliyokuja juzi, wewe ndio Mwarabu wa Tunisia.
Kwa hiyo ile Club Africain.
Sasa unakuja hapo tena Temeke Combine unasema nimecheza na Mwarabu. Vipi kweli? Mimi nakuhakikishia hawa kesho watapigana. Saa 3 wao wanavurugana, watasema ngoja Yanga apigwe. Yanga tukimfumua mtu saa 6. Jumatatu mimi nakwambia ukija pale utakuta peupe. Ukraine pale hamna watu pale. Pale kuna Ukraine pale na Urusi. Utakuta Urusi imejaa, tunajadili robo tunacheza na nani? Huku wanapiga washikana mashati. Umeona leo Mnandi na huyo Muhindi waliokuwa wanataka kuifanya. Bahati nzuri ulichelewa. Nimeamulia mimi. Ali Mnandi alivyomtaja bosi kubwa tu. Ah, usimtaje wewe. Sasa brother, timu inaendeshwa hivyo. Sasa yule mwanachama mwekezaji lazima muungane, mjue kwamba huyu anaongea hii ana hoja gani. Simba tatizo lao ni moja. Wao ni watu wa commission. Nikisema commission inajulikana. Watu wa kutaka vitu vya ujue Yanga sisi. Watu wanasema Yanga ndio timu inaingia bure uwanjani. Lakini mimi nakuapia timu inayotaka vitu vya bure nchini Simba. Na ndio maana leo wakitajwa mwekezaji watu wanapiga kelele kwamba Kisusa kiachia timu, tuichangie timu, sisi hatuwezi. Kwa hiyo ndugu yangu mimi ndio hayo, tuna mechi ngumu, tunakiri wana Yanga, lakini mimi nakuhakikishia kama Mungu atatupatia umri, Jumatatu uje utanikuta nimekula uzi wangu, naangalia robo finali na ujue kabisa halali hapa nimemkwepa. Kwa hiyo akipita yote hapa, huenda huu mwaka wananchi kwenda finali.
Shukrani sana.
Asante sana.